Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Naomba kidogo tuwazimane masikio. Tuwazimane masikio upande wa hiki ambacho tunachotaka kuweza kukifanya hapa. Hii ni katika mwendelezo wa elimu zangu ambazo mara nyingi sana huwa napenda kuzitoa kwa madaktari wenzangu kwa faida. Leo ametutembelea hapa PTV. Madhumuni makubwa ni kuweza kuelimisha, lakini pia nikaona asiondoke bila faida. Hiki ninachokwenda kukitengeneza hapa ni katika ushuhuda wa kile ambacho nimekwenda kukizungumza kwamba ni miongoni mwa maajabu au miujiza ya Mwalimu Suleiman bin Daudi, jini ambaye nimempata takriban miezi 8 sasa tunaye, tumekuwa tukihudumu naye katika shughuli mbalimbali za tiba. Na hii ndo moja kati ya maajabu yake toka nimekuwa naye miezi 8 sasa. Ukiacha Mwalimu Subiani ambaye tulikuwa naye before huko nyuma, akafanya maajabu mengi sana ikiwemo ya kuleta fedha, sijui mambo ni mengi kayafanya. Mashuhuda wako hapa ofisini, lakini leo nitakwenda tu nikamfaidishe kidogo PTV katika elimu ya hiki kiumbe. Ndugu zangu, mbele yako hapa madaktari wenzangu, mbele yako hapa hii ni tarasimu. Tarasimu ya kiumbe tunamuita jini wa kazi zote. Ni jini wa tarasimu, jini wa kazi zote, ambapo elimu hii kupitia jini huyu naye mzungumza huyu, jini huyu naye mzungumza hapa, ni jini ambaye unaweza ukamtuma kazi zote na akaenda kufanya. Sasa mara nyingi mimi napendaga kwenda na vitendo. Tunaenda kutengeneza dawa au kinga inayoitwa mfuhai, katika miongoni mwa kinga 12 ambazo kimsingi mwanadamu anatakiwa kuwa nazo ndani ya mwili wake, pamoja na kinga inayoitwa mfuhai, yani kinga ya kupotea, nikiwa na maana ya kwamba unapotengenezewa kinga kama hii, tafsiri yake mtu yoyote atakayekuja kwa kusudio baya kukutafuta, awe mchawi awe mtu mbaya katika ulimwengu wa kimwili, amekuja kukutafuta, we unao uwezo wa kupotea na mbele asikuone. Kama amekuja chumbani kwako mchawi kuja kukutafuta, unaye uwezo wa kukuta, anaye uwezo wa kuingia ndani mchawi huyo na akakuta kitanda tu, wewe haupo. Sasa huu ndio uchawi ambao tunaenda kuonesha hapa kwa ajili ya faida ya madaktari wenzangu ambao wana nia ya dhati kuweza kuendeleza au kukuza vipaji vyao. Nilicho nacho nakupa, ulicho nacho unipe, ndo sera yangu. Kwa hiyo sitaki kuwa mchoyo wa fadhila, naomba moja kwa moja twende tukashuhudie hiki ambacho kinachokwenda kufanyika hapa. Hizi ni tarasimu mbili na kwenda kuikata namna hii. Ni tarasimu ambazo zimechorwa kwa peni ya blue na peni nyekundu ambayo sasa tunakwenda kuweza kuona ni kitu gani kitatokea hapa. Mimi sipendi kuandikiaga mate, wino upo. Kama unaniamini niamini, usiponiamini pita nenda. Kwa hiyo huwa ni kanuni zangu hizo, na hii sio kwa faida ya wewe ambaye unataka kuweza kuona labda kufanyaje. Hii ni kwa ajili ya elimu kwa madaktari wenzangu. Mara nyingi kuna sehemu zangu mimi ambapo pia huwa naenda kupata matilio kwa madaktari wenzangu. Kwa hiyo na mimi huwa sipendi kuwa mchoyo wa fadhila, huwa mimi nagawa tu, kwa sababu najua hizi taaluma ni temporary kwetu. Leo tupo, kesho hatupo. Lazima turisishe vizazi vyetu pia kwa ajili ya kuendeleza kukuza tamaduni ya Mwafrika isiendelee kuanguka. Yaani baada ya mganga kufa na uganga umekufa. Tukitembea katika dhana hiyo tunazidi kuweza kupoteza tamaduni ya Mwafrika, lakini tukirisishana katika mifumo hii itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa mmeziona hizi tarasimu mbili hizi. Hizi tarasimu mbili. Tarasimu mbili hizi hapa kifuani hapa naomba niandike tu jina la mtendaji wangu mmoja. Yaani mfano labda P umekuja hapa unataka sasa ufanyiwe hii kinga, zindiko hili. Hapa kifuani tunaandika jina lako. Sawa? Tukishaandika kifuani hapa jina, na hapa tunaandika jina lako hapa kifuani.
Sawa? Mfano, ngoja niandike jina la nani? Niandike jina tu la kijana wangu mmoja hapa. Mfano naandika jina la nani? Maurid. Acha tuandike Maurid. Huyu ni Maurid, sawa? Haya, hapa pia naandika Maurid hivyo hivyo. Maurid, sawa? Haya. Maurid, naomba nikupendelee. Jina la mama ni gani? Esha. Esha. Maurid Esha. Na hapa Maurid Esha. Haya. Sasa angalia tunachokwenda kukifanya hapa. Tayari huyu ni Maurid ambaye mfano ndo amekuja, tunataka kumtengenezea hii kinga ya mfuhai. Sawa? Tunachokifanya tunampa ananuia yeye makusudio yake, lakini sitaki anuie kimya kimya. Nataka anuie huku mnasikia na unakifuatisha kile ambacho mimi nasema. Kamata hizi tarasimu zote mbili, unakifuatisha kile ninachosema. Sogeza mdomoni. Sogeza mdomoni.
Naam, tayari.
Sogeza mdomoni hivi. Haya. Hodi katika falme.
Hodi katika falme.
Mimi fulani bin fulani.
Mimi Maulid Asia.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa hivi.
Wewe jini wa kazi zote.
Wewe jini wa kazi zote.
Jini wa tarasimu.
Jini wa tarasimu.
Na kukabidhi.
Na kukabidhi.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Na kukabidhi mwili wangu.
Na kukabidhi mwili wangu.
Dhidi ya uadui wa kiroho na kimwili.
Dhidi ya uadui wa kiroho na kimwili.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa hivi.
Mtu yoyote mbaya.
Mtu yoyote mbaya.
Atakayenijia.
Atakayenijia.
Kwa lengo la kuweza kunipoteza uhai wangu.
Kwa lengo la kuweza kunipoteza uhai wangu.
au Kunifanya lolote.
Au kunifanya lolote.
Akutane na kivuli changu.
Akutane na kivuli changu.
Na sio Maulid Asia.
Na si Maulid Asia.
Awe katika ulimwengu wa kiroho.
Awe katika ulimwengu wa kiroho.
Au uchawi wa ulimwengu wa kimwili.
Au uchawi wa ulimwengu wa kimwili.
Asinione.
Asinione.
Yaani yoyote atakayekuja na kusudio baya.
Yoyote atakayekuja na kusudio baya, ima la kunidhuru,
ima la kunidhuru, kunifanya chochote kibaya, basi anaponiona tu namna hii, akaone kiza na anitafute kwa muda huo,
kunifanya chochote kibaya, basi atakaponiona namna hii, akaone kiza na asinitafute kwa muda huo, kwamba kapitia wapi huyu, Kuanzia sasa hivi.
kwamba kapitia wapi kuanzia sasa. Na hata atakayekuja na uadui wa kiroho,
na hata atakayekuja na uadui wa kiroho, yani uchawi,
yani mchawi, kwa ajili ya kunifanyia jambo baya la kiuchawi, anikose mbele yake, kuanzia sasa, na kukabidhi kwenye mamlaka haya, ukatawale maisha yangu na mwili wangu,
kwa ajili ya kunifanyia jambo baya la kiuchawi, anikose mbele yake, kuanzia sasa, na kukabidhi katika mamlaka haya, ukatawale maisha yangu na mwili wangu.
Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza, amelazimika kuyasema kwa sauti ili kila mmoja akapate kuweza kusikia, sababu lengo si elimu. Kwa hiyo hapa mmeyasikia ambayo anatakiwa kuweza kusema. Huyu anaagizwa jini wa tarasimu, na nilishawahi kusema dawa yoyote ndugu zangu haiwezi kufanya kazi kama haujaiagiza ikafanye nini kwenye mwili wako. Kwa lazima uinuie. Hizi ni dawa zenye nguvu, dawa za kitamaduni. Kwa kimsingi lazima unuie, iwe ni mti wowote ule labda wa maradhi, unuie unaenda kufanya nini kwenye mwili. Hata kama ni maradhi unaumwa kiuno, unapokunywa ile dawa ya kiuno ya kienyeji, dawa ya asili, basi iiagize inakwenda kutibu nini, uisemee, ndo kinachotakiwa, ndicho ambacho tunakifanya hapa leo. Sasa nisiwe muongeaji sana. Hii ni tarasimu. Haya, mfano hii ni tarasimu ambayo kimsingi anatakiwa kuinywa huyu bwana ndani ya mwili wake, na hii ni tarasimu ambayo tunaihamisha sasa. Hii tarasimu tunaihamisha, inaenda kuchanganywa au inaenda kuvutwa tarasimu hii kwenye dawa inayoitwa ndembezi. Umenielewa? Dawa inayoitwa ndemezi inaenda kuingizwa, hii tarasimu inaenda kuingizwa pale, inaenda kuvutwa kwenye dawa inayoitwa ndemezi. Sawa? Ikishavutwa hii tarasimu hapa kwenye karatasi, hutaona huu mchoro tena. Yaani huu mchoro unatoweka. Umeelewa? Inabaki karatasi plain tu. Yaani huu mchoro huu wa tarasimu ya jini wa kazi zote unaenda kuingia kwenye ile dawa inaitwa ndemezi. Ikishaingia pale, tafsiri yake ile dawa sasa ndo tunaenda kuchanganya na mafuta ya simba pale ndani na mafuta ya nyonyo. Ile dawa ndemezi ndo anakwenda kuchanjiwa bwana Maulidi sasa, itakayokwenda kutenda hayo maajabu tunayoyazungumza hapa, ambayo yeye kayatilia nia. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri katika elimu hiyo. Kwa hiyo nifuate ili uende ukafaidike na hiki ambacho tunachokisema hapa. Haya, sasa tayari huyu bwana Maulidi kaishanuia kila kitu kamaliza katika tarasimu hizi. Kusudio lake ni nini? Kaishaziagiza hizi tarasimu Ziende zikafanye jambo gani kwenye mwili wake. Sasa hii tunakwenda kuiloweka kwenye maji. Hii hapa tunakwenda kuiloweka kwenye maji. Hii nimesema tunaihamisha kuiweka kwenye dawa inaitwa ndemezi. Hii ni dawa ya asili inaitwa ndemezi. Tunaenda kuihamisha hii tarasimu inaingia kwenye ndemezi. Hii anaenda kunywa, mfano wa kombe. Mfano maji ndo haya, tunaenda kuiweka tarasimu yetu hivi kwenye maji. Sawa? Hii hapo tarasimu yetu tunaiacha inakolea. Tunaiacha inakolea namna hiyo kwa jina la Maulid Esha. Haya. Hii tunaihamisha kwenye dawa aina ya ndemezi. Dawa ya ndemezi hii hapa. Dawa ya ndemezi hii ndo ndemezi. Hii dawa ya ndemezi hii hapa tunakwenda kuweka. Hiki ni chungu ambacho hakina kitu chochote hapa ndani, mnaona. Kameramani weka vizuri hiyo chungu chako cheupe, hiki hakina kitu hapa. Tunaweka dawa aina ya ndemezi. Hii dawa ya ndemezi ndio inaenda kumvuta, ndio utaenda kujua sasa kwamba kati ya dawa za mitishamba na hizi tarasimu za tiba hizi za Kiarabu kuna mahusiano gani kati ya tarasimu hizi na hizi dawa za mitishamba. Hapa ndio utakapokwenda kujua kwamba kuna uhusiano gani kati ya hizi dawa. Hiyo inaitwa ndemezi. Na hii ndio tarasimu yetu hii ambayo tunakwenda sasa kuiweka hapa ndani na kuweza kuinuia.
Haya, hapa tunakwenda kuona sasa namna gani tumalizie katika kufyonza hiyo. Tunakwenda kuhamisha tarasimu hii kwenye dawa. Tumalizie. Haya, karatasi yetu hii hapa kama mnavyoiona, hakuna kitu zaidi ya jina la Maulid Esha hapo katikati. Ina maana tumefyonza tarasimu hii ya jini wa kazi zote. Dawa hii inaitwa Ndemezi, ndio iliyofanya kazi ya kuweza kufyonza tarasimu hii iliyoko hapa. Hii ni dawa nyeusi tu ambayo kama mnavyoiona hapo, na hii dawa sasa hii aina ya Ndemezi ndio itakayotumika sasa kwenda kuchanganywa hapa ndani na mafuta ya simba pamoja na mafuta ya nyonyo, ndo tunakwenda kumchanjia sasa Bwana Maulid Esha katika kile ambacho tulichoenda kukizungumza. Sasa usiende ukafikiri labda pengine vitu tunavyovitengeneza labda ni drama, ni vitu vyenye uhalisia. Sasa wewe fanya kitu kimoja, fanya tu kitu kimoja. Unaweza ukachukua karatasi kama hii, maana unaweza ukasema labda namna gani. Fanya kitu kimoja, mfano si karatasi hii, chora tu limchoro lako lolote unalolijua wewe, labda limchoro lolote lile unalolijua, chora chora namna hii, kama ambavyo mimi nimechora hapa. Chora hivi mchoro wako wowote ule unaojua wewe bila taratibu zozote za manuizi na kuagiza, alafu weka kwenye dawa hii ambayo inaitwa Ndemezi, mfano kama hivi tunaweka, alafu subiri hata masaa 10, hata masaa 10 subiri, alafu utakachokikuta hapa ni kipi? Utapata jibu. Masaa 10, wewe subiri hata masaa 10, utakachokikuta hapa, alafu nenda kalinganisha na hiki tulichokifanya hapa, jibu utalipata. Umenielewa? Hapa kilichobaki ni jina tu la Bwana Maulid Esha, ambayo sasa hii tarasimu iliyohama na kuingia hapa kwenye hii dawa ndo anaenda kuchanjiwa nje ya mwili, yani zile chale kwenye mwili wake kwa ajili ya kuzindikwa. Hii ambayo tumeiweka kwenye kikombe hapa, anaenda kunywa ndani ya tumbo lake, inaenda kukaa ndani ya mwili tumboni. Hii hapa ndo tunaenda kupata ukamilifu sasa wa hii kinga, tunaita kinga ya mfu hai. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri kwa elimu hii. Umenielewa? Hii inaitwa kinga ya mfu hai. Haya, angalia kile nilichokichora bado kipo. Wapigie kamera hapa, umeona eh? Kwa hiyo usijidanganye kwenda kuchora chora tu ukaweka masizi yako kama hivi hapa, alafu ukaja ukaweka hapa ukategemea unafanya maigizo ambayo tunayafanya hapa. Hii sio maigizo na wala sio drama, ni kitu real. Kuna maagizo, kuna ukuu, kuna mahusiano kati ya dawa za asili pamoja na hiki ambacho tulichokuwa tumekiandaa kwenye karatasi hiki ambacho leo tunaona ni karatasi tu plain, haina chochote. Kumbuka tulikuwa tumechora tarasimu kama hii, lakini tumeiweka hapa na dawa hii imeweza kufyonza hii tarasimu kuingia hapa. Tutakapotengeneza, tutapochanganya na mafuta hayo ya simba hapa ndani pamoja na mafuta ya nyonyo, inakwenda kuwa kinga sasa ya kwenda kumlinda mtu dhidi ya uadui wa kiroho na kimwili, kinga ya mfu hai. Ndivyo inavyotengenezwa hivi. Kwa hiyo mimi itoshe tu kusema asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kipindi hiki cha leo chenye lengo la kuelimisha madaktari wenzangu pamoja na Wanaafrika wote kokote mliko ulimwenguni. Ni matumaini yangu mtakuwa mmeelimika pakubwa sana kupitia hili. Sasa unaweza ukasema kwamba Maulid sasa tumchanjie, tumjaribie. Sasa sawa, tutamchanja. Mchawi utamwita hapa saizi?
Kwa sababu lazima umchanje halafu akutane na mchawi aweze kumtesti. Umenielewa? Ndo kile kitakachotokea mtakwenda kukiona. Mfano labda mtu anakuja na kusudio baya la kuja kumdhuru huyu, labda kumpiga bastola, kumchoma kisu, kumfanya nini, mauridi. Hawezi akamuona mbele tena, anakwenda kuona giza kwa sababu tayari tumemficha kupitia tarasimu hii. Kwa hiyo hii ndugu zangu, ni miongoni mwa elimu ambayo au ni miongoni mwa miujiza ambayo nimeipatia faida kupitia kwa mwalimu wetu mgeni Suleiman bin Daudi. Toka amekuja takriban mwezi wa 8 nimesema, lakini nini yake hii tuseme miujiza yake ya kwanza ni hii ambayo mimi niliishuhudia. Nikaona hapana, nisifaidi peke yangu, kuna madaktari wenzangu ambao nimetoa elimu hii. Ukiitaka pia unaipata. Kwa madaktari wenzangu, ukitaka elimu hii unaipata. Kwa hiyo mimi nimeona ni share na nyinyi hii kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wa madaktari waliokuwa weredi na wenye nguvu Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema asanteni kwa niaba ya wote mlioshiriki kipindi hiki. Kilikuwa ni kipindi cha uelimishaji tu, watu wapate kuweza kuelewa kwamba kumbe tuna ukuu wa hali ya juu katika ulimwengu wa dunia sisi wa Afrika.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.